Habari, karibu Chuo TV. Leo nitazungumzia kuhusu referee. Mara nyingi tumesikia neno referee kwa wale watu ambao tumekutana au umekutana na mikiki mikiki ya kwenda kuomba kazi, utaambiwa bwana, unafadhali watakiwa uandike referee. Na kuna wengine tumesikia wakilalamika kwamba bwana, nimekosa kazi, tatizo refa bwana, tatizo refa. Sasa leo nitaelezea kwa undani kuhusu huyu anayeitwa referee au referee ni nani katika masuala mazima ya kuomba kazi. Referee ni mtu ambaye bosi wako au mwajiri huwa anamtumia kwa ajili ya kutafuta taarifa zako zaidi. Huyo ndio referee. Ndio wale ambao wanakuaga pale chini kabisa, ni mara nyingi makampuni yanahitaji referee wawili au watatu. Kwa kiwango cha kawaida ni wawili, ila wanaozidisha nataka watatu ambao ni mara chache sana. Vile vile watu wanapokuwa wanaandika barua zao za maombi ya kazi au wanaandika zake resume, CV na kadhalika, kama kuna kipengele cha referee, wengi huwa wakitilii maanani, wanachukulia kwamba referee ni kitu cha kawaida kawaida. Sasa referee si kitu cha kawaida. Unavyojaza referee ni watu muhimu sana wale. Wengi huwa wanakomaa au wanang'ang'ania kwa sababu anajua yeye ana sifa zote ambazo job description zimezihitaji. Basi wakati wa uandishi msisitizo wake mkubwa unakuwa katika sifa alizokuwa nazo, ujuzi aliokuwa nao na uzoefu aliokuwa nao. Eneo la referee anasahau kwamba nalo lina umuhimu mzito kama alivyotoa kipaumbele katika maeneo yayo. Referee huwa anatumika na mwajiri au mwajiri anamtumia referee ili kupata historia yako ya kazi, vile vile ili kupata uzoefu wako wa kazi, kupata vile vile ujuzi wa kazi, na vile vile referee huwa anatumika kuhakikisha kwamba taarifa zako ulizoziandika katika application letter au resume au hiyo cover letter yako, kwamba taarifa zako ulizoandika mle zinaendana na taarifa sawa sawa au sambamba katika CV yako. Kwa maana referee anaweza kutoa maoni, kushauri kampuni juu ya mambo mbalimbali. Kwa mfano, anaweza akatoa ushauri kwamba huyu mtu kwa kweli sio mwaminifu, msimwajiri, ni mwizi. Sasa we huna taarifa, kumbe referee uliyomweka anakupinga, unaelewa? Au akasema huyu bwana kwa kweli kwa kazi hiyo mliompa, kwa kweli huyu mtu anachelewa sana kuamka huyu, sidhani kama atakuwa anawahi kazini. Kwa hiyo kama utakuwa umeweka referee wa namna hiyo, hapo utakuwa tayari umeshapoteza hiyo kazi. Vile vile pia mwajiri anamtumia referee ili kujua tabia zako, na lengo kubwa ni hilo, kufahamu tabia zako, kwa sababu makampuni mengi sasa hivi hayataki kuingia hasara. Inaweza kaajiri mtu akawa ni mwizi, akawa sio mwaminifu na kadhalika. Sasa makampuni ili yaepuke hilo swala, yanachokuja kufanya anataka referee ili wamuulize kuhusu wewe. Ndio maana inashauriwa umweke referee mtu ambaye anakufahamu wewe vizuri na mtu ambaye atakuongelea wewe positive, sio mtu ambaye atakuponda au atakukandia kwa mwajiri wako. Sasa ni nani anayeweza kuwa referee? Referee anaweza kuwa mwajiri wako aliyepita, kama ushawahi kufanya kazi sehemu yoyote, mwajiri wako anaweza akawa referee wako. Sasa hapa uwe makini, kama ulishagombana mwajiri wako akufukuza kazi, alafu unamweka referee, unaweza kujikuta unapata wakati mgumu. Vile vile kama una mentor, kama una bosi yoyote Ambaye anakufahamu wewe vizuri, vile vile kama una mwalimu au una lecturer au una tutor au wale ama tutorial assistant, kama ushawahi kupitia chuo tutorial assistant wale, kama namba zao za simu inakuwa ni vizuri, na kama wanakufahamu vizuri. Vile vile kama una PhD supervisor inakuwa vizuri, au examiner, wote hao wanafaa kuwa referee, ilimradi tu awe anakufahamu vizuri na una mahusiano naye mazuri. Usimwandike mtu ambaye ana mahusiano naye mabaya alafu akakufanyia vitu vibaya ukakosa kazi. Sasa ni nani ambaye hapaswi kuwa referee? Katika swala la referee hapa, usimweke rafiki yako wa karibu au jirani yako, kwa sababu ukishamweka rafiki yako wa karibu au jirani yako, kuna wengine hawapendi maendeleo yako. Nazungumzia kwa wale ambao hawana marafiki wazuri au majirani wazuri. Unaweza kumweka jirani yako ukajua huyu tutapendana, kumbe mwenzako ana bifu na wewe na kadhalika, au rafiki yako ana kinyongo na wewe, yeye hana kazi afu unamweka referee. Unanielewa? Kwa anaweza kukufanyia mambo sio mazuri hapo, akaongea mambo mabaya kupitia wewe kama akimpigia simu na kadhalika. Kwa hiyo hapo uwe makini. Sasa nachaguaje referee? Hapa ukishakuwa unachagua referee, kwa mfano ukampata kati ya wale watu ambao nilikuwa nimekutajia pale juu, unatakiwa uombe kibali au ridhaa yao kwamba bwana fulani, nakuomba uwe referee wangu, nimeomba kazi labda ya nesi na nafahamu wewe ni nesi, unaelewa? Kwa hiyo naomba uwe referee wangu. Kwa pale utakachokufanya akikupa ile ridhaa sasa kwamba sawa, nimekubali ndugu yangu, utakuwa referee wako, utamwambia naomba jina lako kamili, majina yako kamili, utamuomba cheo chake anachofanyia kazi, cheo kazini, akutajia kwamba ni cheo gani pale, au kama ni daktari akwambie daktari wa aina gani na kadhalika, upate cheo chake. Alafu vile vile utamuomba mawasiliano yake. Katika mawasiliano yake pale anayotumia sasa hivi, sio mawasiliano yake kupe yaliyopita. Naona kama ulishachukua mawasiliano ya mtu ya miaka miwili iliyopita, muulize tena, bwana, bado unatumia namba zile zile au mawasiliano yako vile vile? Akupe mawasiliano ambayo yanapatikana. Vivi kama ana PO box au SLP ile sanduku la box, itakuwa ni vizuri ukaandika pale. Vivi kama ana email utamuomba akupe. Kwa baada ya kutimiza hayo, hapo utakuwa tayari umepata referee ambaye kwa namna yote ile akipigiwa simu atakuwa na taarifa kwamba fulani alikuja kuniomba mimi na mawasiliano yangu na aliniambia kwamba ameomba kazi shirika fulani sehemu fulani. Kwa hiyo atakuwa anajiandaa, na umsisitize kwamba ajiandae kwamba anaweza akatumiwa email, kwa hiyo maana asome email, au anaweza akapigiwa simu moja kwa moja, kwa hiyo maana awe tayari kujieleza pale atakapopigiwa simu. Kwa hiyo sasa utakapompa taarifa yeye atakuwa tayari, ila ukimshtukiza hataweza kutetea na hatajua asemeje. Asante, karibu Chuo TV.